Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize pamoja na Marioo wameweza kuingia studio na kwa pamoja sasa kuna video ambayo iliweza kutoka nyimbo ya Naogopa, ambapo tunaona ni nyimbo ambayo ni Marioo akiwa amemshirikisha brother yake Harmonize. Hawa wote bwana wameweza kushirikiana kuweza kutengeneza chupa hilo, ambapo sasa hivi unaambiwa kwamba kuna video inakuja hivi karibuni, na cha kushangaza zaidi ni kwamba hata yule director ambaye alikuwa anafanya kazi sambamba na Diamond, director Kenny, sasa hivi ni kama wameweza kuwa pamoja, kwa sababu tunaona Zoom Production ilikuwa ni ya Harmonize na alimleta pale Wasafi bwana Kenny, na baada ya kutoka Harmonize ikaitwa Zoom Extra, Zoom Extra, ambapo tunaona Diamond alikuwa anaisimamia, lakini ukweli ni kwamba hata vifaa Harmonize aliwahi kusema kwamba vifaa vyote ni vya kwake. Sasa Harmonize kupitia kwenye kibao hiki, kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, "Don't tell anyone I was on set last night with my brothers. Hashtag naogopa video done. Unataka kuiona lini?" Sasa anasema kwamba usimwambie mtu kama uliniona jana katika seti nikiwa na kaka zangu katika video ya Naogopa. Tayari video imeshakamilika. Je, unataka kuiona lini? Hili ni swali ambalo Harmonize ameweza kuliweka na kwa mashabiki zake, na inaonekana kabisa kwamba anataka kujua watu wanataka kuiona lini. Sasa tunaona hapa watu wamekuja, Marioo akaja kuweka emoji ya fire na alikuwa wa kwanza kabisa pale juu kabisa on top. Tunaona wengine wakaja kuweka emoji ya Toto Bad fire na wengine wakasema Toto Bad, mwingine akasema chupa tunalisubiri badi. Haya, mwingine kaandika Dani but please this time don't use robots. Mbona uko na wasiwasi na Kenny? Kenny hana matatizo na mtu. Haya, mwingine akaandika kwamba director Kenny ataua. Au sio? Mwingine sema hanaga utani huyo Kenny, mashine sana. Mwingine sema vitu vizuri ndio tunavyovitaka. Mwingine akaandika leo hii uko na Kenny, akacheka sana. Kwa hiyo wengi wamejiuliza maswali kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize yupo na director Kenny. Mwingine anasema kwamba Harmonize ndo alimtambulisha Wasafi hapo awali, au sio? Ni kwamba hapo awali Kenny pale Wasafi alitambulishwa na Harmonize. Mwingine sema kawaida, maana yeye ndo kamleta mjini. Mwingine sema Hamo ndo aliyempeleka, au sio? Hamo ndo aliyempeleka au sio, Kenny pale Usafini, au sio? Kwa sababu kuna namna moja ama nyingine Kenny tunaona yeye ndiye aliyempeleka pale Usafini Harmonize, kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Mwingine akaandika kwa hiyo Kenny amejirudi na kucheka sana akisema kwamba kwa hiyo Kenny amejirudi. Mwingine sema kabla bado haijatoka nasikia tayari na viewers 1 minute kwa YouTube. Sijui ikitoka itakuwaje. Na viewers milioni 1 ndani ya dakika moja. Mwingine sema Hamo mzee wa record, kwa sababu ni rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwekwa na Harmonize upande wa Konde Gang Music Worldwide, ambapo ndani ya sekunde 24 viewers milioni 1,400,000 ni rekodi ambayo hata Justin Bieber hajawahi kuipata. Mwingine akaja hapa akaandika dadi my man. Mwingine akaandika leo hii mwingine akaandika tembo tunangoja sana. Mwingine akaandika kwamba huyo ni mtu necessary, akaandika big thing loading, big thing loading, manake vitu vikubwa vinapikwa. Mwingine akaandika away, mwingine akasema pull up. Haya, mwingine akaandika hapa ngoma kubwa kuwahi kutokea. Haya, mwingine akaandika kwamba kwenye kuvaa mtihani sana hujui, kwamba Harmonize kwenye kuvaa ni mtihani. Mwingine wewe unajua au na huo uso mpana kama Haya, mwingine katika kuvaa ni maamuzi ya mtu, sio lazima avae unavyotaka wewe. Huyu shabiki alijitokeza, nadhani ni shabiki wa upande wa pili. Unajua kila msanii kuna changamoto na wale mashabiki ambao wanajitokeza kuweza kumtikisa kidogo Konde. Mwingine katika kwamba sawa, mwingine sema mwacheni kwa leo jamani, maana lile wigi hatari sana. Mwingine sema anataka avae Avaaje madam kumdesign basi Konde. Mwingine akaandika kwamba acha ushamba dogo. Aya, mwingine akaandika kwamba hizo kodi noma sana. Hii ngoma Marioo amefichwa, aisee sijapenda sana. Hajapenda. Mwingine sema naona wamekutana na mwanao Kenny. Mwingine sema Tanzania is king. Mwingine akaandika hapa today bra, umetisha sana. Mwingine anasema kwamba unyama mwingi sana. Weka dude sahihi tuzime kelele ya foa mwanangu. Haya, mwingine akaja hapa na kuweka emoji za fire. Tunaona wengine wamenyosha mikono kwa namna moja ama nyingine, ni kama wameweza kuifurahia sana. Mwingine akaja akaandika kwamba TJ Omo the best director in the world. Director Kenny, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba inauma inabidi wazoee. Kwa hiyo tunaona, lakini katika story nyingine ambayo nimeipata ni kama Kenny amemzimia data Mondi. Ngoja, kuna comment ya moja akaandika shabiki akaandika Kenny hata kama msahau Mondi maisha yake yote, maana tuzo zote za Mondi hiyo basi tu hazimuhusu msanii. Sema Simba angechukua tuzo zake huyo angebaki na makamera yake. Au sio? Kwamba tuzo zote amezichukua akiwa chini ya Diamond Platnumz. Anyway, kwa sababu kufanya kazi na record kubwa kama Wasafi ni kitu kikubwa sana. Sasa Kenny mwenyewe bwana, au sio? Kenny, director Kenny, kwa namna moja ama nyingine ameweza kufuta picha zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amefuta kitu chote ambacho kinamhusu Diamond, na hii inaashiria kabisa kwa namna moja ama nyingine hataki kabisa shobo na Simba na Simba kabisa, au sio? Kwa namna moja ama nyingine ni kama hataki kabisa matatizo, au sio? Lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama kuna namna ambavyo watu wengi wameonekana kuonyesha hii picha ikimuonyesha yeye Kenny pamoja na Harmonize pamoja na Marioo wakiwa pamoja. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Chupa hili unalipa asilimia ngapi? Kwa sababu tunaona Toto Badi kwa mara ya kwanza anafanya kazi na Harmonize. Nadhani ni bonge moja la kazi ambayo kwa jinsi inavyoonekana ni kama itakuja kufanya kazi, itakuja kuweka rekodi ya aina yake, au sio? Tunaona ameandika thanks good new hit new whip. New whip manake amenunua gari, au sio? Ni post ama ni posti siku mbili zilizopita, au sio? Na tunaona, au sio, Toto Badi bwana ni hatari sana. Tunaona hii nyimbo hii ina stream za kutosha. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.